Asubuhi. Profesa Anna Tibaijuka kwenye The Interview tunaye na amezungumza mengi kweli kweli. Unaweza kufuatilia kupitia kwenye ukurasa wetu wa YouTube, tupo live kabisa pale, akizungumza mambo mengi, uzoefu wake kwenye siasa na matukio mengine mengi ambayo unatamani kuyasikia kwenye mahojiano haya maalum kabisa. Hii ni The Interview. Popote pale unapotufuatilia kupitia EastAfricaRadio, East Africa TV, kwenye mitandao yetu yote ya kijamii, nikiwa na maana kule Instagram, Facebook, lakini pia X na ukurasa wetu wa YouTube. Karibu sana kwenye mahojiano maalum kabisa. Na leo tumepata bahati nzuri ya kukutana na moja kati ya wanasiasa, viongozi manguli wenye historia kubwa sana Tanzania. Nikiwa na maana ya Profesa Anna Tibaijuka. Amefanya kazi maeneo mengi duniani, amefanya kazi UN, amefanya kazi Tanzania kama mbunge, kama waziri, kafanya kazi maeneo mengi sana, na tunao nafasi kubwa ya kuzungumza naye kupitia pia uzoefu wake kwa masuala kadhaa ya kimataifa yanayoendelea, lakini pia hata masuala kadhaa yanayoendelea kwenye nchi. Na lengo la interview hii ni kuzungumza naye kupata walau maoni na mitazamo yake kwenye masuala kadhaa ambayo tumekuwa tukiyafikiria. Profesa, karibu sana.
Asante.
Karibu sana. Habari za siku nyingi.
Ni nzuri.
Uonekani kwenye
Nipo karibu nyumbani, nipo.
Asante sana. Tumepata bahati ya kuzungumza na wewe. Nilisema mwanzo hapa, wewe ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa na historia kubwa hususan kwenye uongozi, na mwanzo kabisa ukizungumza viongozi wakubwa wanawake ambao waliwashtua wengine kwamba inawezekana, ni wewe. Labda tuanzie hapa hapa. Unatazamaje sasa hali ya wanawake Tanzania lakini pia Afrika kwenye kukamata fursa za kuwa viongozi na kuongoza katika maeneo mbalimbali kwa sasa?
Yeah, kwa kweli wanawake tumemaliza siku ya wanawake duniani imekamilika majuzi juzi hapa, na tumepiga hatua nzuri. Kumbuka sisi wanawake tunapigania haki zetu bila kumuua mtu, hatupigani, hatuna nguvu za kupigana. Sisi ni watu wa hoja. Kwa hiyo tunasukuma mambo yetu kwa hoja na si haba. Tumefika hapa kwa amani, lakini kwa kusema mambo yetu yaboreshwe, yanaboreshwa. Nimesema nchi hii tuna bahati sasa hivi inaongozwa na mwanamke. Kwa hiyo huwezi kusema hatujapiga hatua, tumepiga hatua. Lakini sasa pamoja na hayo, kwenye jamii bado zile mila na desturi na hali halisi za uchumi na mfumo ule wa utawala uliokuwepo bado unatukandamiza kandamiza. Kwa hiyo tunasema kwa wale ambao ni vijana, nawaambia kwamba wasikate tamaa, waendelee, lakini kwa hoja. Tumefika mbali bila kumpiga mtu yeyote.
Bila kumpiga mtu. Hilo ni kama chombeza. Tuanzie hapa. Umefanya kazi nje ya Tanzania kwa muda mrefu pia, na lengo pia ni kuhakikisha Tanzania inafika mahali kutambulika na kusaidika kirahisi zaidi. Tanzania tunaiona wapi kimataifa kwenye maeneo mbalimbali, kwenye taasisi hizi kubwa za kimataifa kwa sasa?
Yeah, Tanzania ili tangu ipate uhuru wake, yani kwa kupitia jitihada za Mwalimu Nyerere na wenzake, kwa kweli tulianza vizuri na tulianza katika mfumo wa dunia wa kimataifa, kwa sababu Tanzania hili ni koloni la Mjerumani, watu wengi hawajui, sio la Mwingereza. Hii nchi imeanza kama koloni la Mjerumani. Mjerumani akapigana vita, wakagombana gombana huko, wakanyang'anyana makoloni, sisi tukaishia kwa Mwingereza. Mwingereza mwenyewe kwa sababu atakuwa koloni lake, alikuwa anatutunza kwa niaba ya Umoja wa Mataifa huko ambako nimefanya kazi, wakati huo ikiitwa League of Nations, baada ya vita ya kwanza ya dunia. Kwa hiyo Mwingereza hapa kwa kweli hakufanya mambo mengi. Kimsingi mambo ambayo Mwalimu alirisi mwaka 1961 tunapata uhuru ni ile miundombinu na maendeleo yalikuwa yamefanywa na Mjerumani kabla hajaondoshwa hapa mwaka 1920. Kwa hiyo Tanzania sasa ikawa imeanza ikiwa underdog, yani ikiwa nyuma ukilinganisha na Kenya na nchi nyingine ambazo zilikuwa na makoloni, hata na Uganda. Tanzania ilikuwa nyuma, lakini kiongozi wetu Mwalimu Nyerere alikuwa ni mtu hodari, lakini pia alikuwa ni mtu mwenye uwezo mkubwa, lakini alikuwa na elimu sahihi. Kwa hiyo alikuwa anajua mfumo wa dunia unavyofanya kazi, na utawala wake ulikuwa ni wakati wa vita ya baridi. Sasa sisi tumepata uhuru, Cold War, yani wakubwa pale Warusi na Wasovieti wanagombana. Kwa hiyo hivi vinchi vya kwetu hivi ilikuwa inabidi unajipangaje. Mwalimu akajipanga vizuri. Sisi tulikuwa ni nchi ambayo haifungamani na upande wowote. Kwa hiyo unapoangalia kwamba taifa linajipangaje, lazima lijue hivi wakubwa ni akina nani katika dunia. Wapo na wanasema, Karl Marx alisema power makes law, yani mwenye mamlaka ndiye anaweka sheria pale. Pamoja na demokrasia na mambo yote, lakini ukweli ni kwamba mwenye nguvu alikuwa nani pale. Wakati ule sisi tukajipanga vizuri na tukavuka, Mwalimu akavuka.
Sera zake nyingi, na kabla hajafariki alielezea vitu vingine alivyokuwa anafanya, kwa sababu ilikuwa ni hali halisi, asingeweza kujitutumua zaidi wakati wakubwa walikuwa wao bado wanavutana. Sasa ikaenda mwaka 91 Soviet ikawa imeanguka. Kwa hiyo ndio dunia sasa tukaingia kwenye utandawazi. Utandawazi nao sasa hivi baada ya miaka 30 unaona na wenyewe ni kama unafikia fikia mwisho. Maanake na wenyewe umeleta faida lakini hasara zimekuwa nyingi. Tabaka kati ya wenye nacho na wasio nacho duniani kote kumekuwa kukubwa, na ndio maana unaona hizi tension hizi. Vita mpya zinaibuka. Warusi wanapigana kule Ukraine, NATO nao wanawasaidia, vurugu tupu. Sisi Afrika sasa, ambayo kimsingi ndio tuiangalie. Afrika sasa hivi iko katika vita. Hakuna amani Sudani, hakuna amani zile vijana wa kina Traore wale wa Burkina Faso wamepambana, almanusura karibu wapigwe na zile ECOWAS, lakini Mungu akatusaidia angalau hiyo aibu haikutukuta. Hii ilikuwa ni aibu kubwa, ingekuwa aibu kubwa mimi nilikuwa na sali, lazima nikiri. Kwa uelewa wangu wa mambo haya nikusema jamani, wasiende kuwashambulia wale vijana. Wapo wanajipanga upya. Na sasa hivi karibu na nyumbani tuko kule DRC, vurugu zimeibuka tena. M23 wameshakamata sehemu fulani pale. Sasa ule mgogoro na umalizaje? Marais wetu hapa juzi juzi hapa Samia aliwapokea wenzake hapa wote, wakatoa ushauri mzuri, wakasema kwamba ceasefire. Na sisi mtu yote anasema kwamba jamani, nimeanza kwa kutanguliza wanawake kwa kusema kwani lazima kupigana kumaliza matatizo, tuwe ceasefire lakini tuelewane misingi. Kwa hiyo Tanzania ikoje? Tanzania sasa katika yote haya lazima iangalie mchango wake ni nini. Tanzania yenyewe ni nchi kwa kipato tuna utajiri mwingi, lakini utajiri huo hatuna teknolojia ya kuutumia. Kwa hiyo Tanzania kama inajipanga kiakili, lazima ijue kwamba kama una teknolojia una utajiri, ili huwa nalisema. Manake unaziwa, mimi ni mtu wa Kagera, tunaziwa, lakini sasa kama hakuna nyavu, hata na samaki wenyewe tunaweza tukafa njaa. Tumewaangalia hivi hivi, wako ndani ya maji, unahitaji nyavu, una madini tunayo. Wanakuja wenye teknolojia zao, wanachimba, wanatuachia mashimo, wanaondoka. Unaona, kwa hiyo teknolojia ni kitu muhimu. Sasa sisi Tanzania kama nchi ambayo iko nyuma, ina mali, tunamshukuru Mungu, lakini haina teknolojia, inabidi mambo mawili. Kujipanga kimkakati, kwanza ni kujielewa mwenyewe, sio kujitutumua, sio kelele. Kwa wenzetu wale kelele haiwezi kusaidia. Wale ni watu wa mipango, mikakati, think tanks, kwamba tunafanyaje. Sasa sisi tuko hapa Afrika Mashariki, tuko SADC, tuko katika bara letu la Afrika. Sasa vurugu za Afrika, sisi Tanzania tutasaidiaje? Hapo labda ndio naweza kusema kwamba na tunaheshimika. Ndio maana hata na huu mkutano huu wa DRC uliletwa Dar es Salaam kwa sababu tunaheshimika, na hiyo heshima inatokana na nini? Inatokana na mchango wa baba wa taifa alipokuja akaweka, tunaaminika. Sasa swala linakuja, tutaendelea kuaminika?
Umezungumza kuhusiana na migogoro kadhaa, ukitaja Burkina Faso kwa kina Traore, umekuja mpaka Kongo ukatamka neno demokrasia. Nataka unisaidie, tunaiweka wapi demokrasia ya Afrika kwenye haya yote yanayoendelea? Tuko wapi?
Kwanza neno demokrasia tulielewe, maanake pia nalo linachukuliwa, lakini ukimuuliza mtu demokrasia ni nini, wengi wanaweza kushindwa kulifafanua. Kimsingi demokrasia ni utawala ambapo serikali inatimiza masharti, matakwa na maslahi ya wananchi. Hiyo kimsingi ndio demokrasia. Sasa serikali kama hiyo utaipataje? Watu wanasema kwa kawaida inatakiwa ipatikane kwa kupitia kura, wananchi wenyewe. Maanake hapo assumption hapo ni kwamba wananchi wenyewe wanaopiga kura wanatambua haki zao, wanatambua matakwa yao, na walio wananchi wengi hakuna sababu ya kusema wajitambue. Mimi nimekuwa mbunge, najua wananchi wanajua, wanatambua tu kitu wanachokihitaji. Ndio maana ukienda kule ukasimama mbele yao ukajieleza wakakuelewa, unapigiwa kura. Wala hakuna sijui rushwa, hakuna nini. Hayo ni maneno yanasema tu watu ambao hawajawahi kuingia kwenye siasa kuelewa jinsi wananchi wanavyofanya maamuzi. Lakini panaweza kuwepo na vigurupu vya watu sasa ambao labda wanachakachua ya matokeo, labda vitakavyosemwa sivyo ilivyokuwa, lakini wananchi wenyewe wanafanya nini? Wanajitambua. Sasa demokrasia hapa ilipo, mfumo tulio nao ndio huo kwamba watu washindanie Washindane mbele ya wananchi, wananchi wafanye uamuzi. Tanzania sisi tunasema tunashindana kwa kupitia vyama vya siasa. Mimi huwa nasema na hii narudia kwamba hapana, na mtu binafsi apewe nafasi. Kwa nini mnambanabana mtu binafsi asisimame pale akaongea? Na ninyi ni chama cha siasa, mnamuogopa nini mtu binafsi? Na sehemu nyingi duniani mtu binafsi hajawahi kutoboa kwamba anaenda juu, lakini kuna seneta kama Bernie Sanders wa Marekani yuko pale miaka yote, yeye ni independent, lakini katika senate yote ni mtu mmoja tu ameweza kuenda kama independent. Kwa hiyo nasema demokrasia inakuwepo kama kweli serikali inafanya kazi kadri ya uwezo wake na hali halisi. Maanake serikali yenyewe ni ya wananchi, maanake na fedha itakazokuwa nazo zitatokana na wananchi wake. Kama unaongoza watu maskini, na serikali itakuwa maskini. Kama una uwezo na mapato yako yatakuwa makubwa. Kwa hiyo mimi nafikiria kwamba demokrasia hapa tulipofika, sisi tunashukuru kwamba nchi yetu, mfumo wake, historia yetu, tuna demokrasia kwa sababu tunachagua viongozi. Lakini sio kwamba hakuna mapungufu. Ndio maana utasikia kelele, tunataka mabadiliko ya katiba, wengine wanataka katiba mpya. Mimi huwa nawashauri wakati wote kwamba vijana mtachoka sana kwa hiyo kusubiri katiba mpya. Mimi nikasema, nimesema tangu zamani nikiwa bungeni. Tena mimi ni mtu wa chama tawala, mimi ni mwanachama wa CCM. Tena ni mstaafu wa kamati kuu ya CCM. Kwa hiyo ninapozungumza CCM naijua kwa ndani kabisa. Nasema jamani, hivi marekebisho ya vitu fulani yanaweza yakafanyika. Tumezungumza mgombea binafsi, unaweza ukasema kwamba aruhusiwe. Itawasaidia sana sana wanasiasa na itasaidia vyama vya siasa, kwa sababu yale manyanyaso ya ndani ya vyama vya siasa yatapungua, ya kukomoana, ya kuwa na vikundi vya kusema huyu tumzuie, huyu tumpitishe, huyu nini, hiyo yote itaondoka, kwa sababu mtu anaweza na uhuru, anaweza kwenda akasimama mbele ya wananchi wampime, lakini chama pia kitakuwepo. Hakuna haja ya kuogopa ogopa hivi vitu ambavyo havina sababu. Lakini pia nimezungumzia kwa mfano, kuna swala la uraia pacha. Tunazungumzia sijui geopolitics. Watoto wetu sasa hivi wengi vijana, sasa hivi kuna mjadala wa vijana. Mimi niko huko Twitter na vijana tunazungumza mambo ya VETA na nini. Sasa vijana wengi hawataweza kupata ajira ndani ya nchi kama sisi tulivyofanikiwa kizazi chetu. Wengine itabidi waende kuhemea huko nje kupambana kama nchi zote ilivyo adha sehemu nyingine wanavyofanyaga. Lakini sasa mtu akienda kule wanasema akane uraia wake. Maana kuna nchi nyingine kusudi uweze kwenda lazima uwe raia. Sasa sisi tunasema hatutaki uraia pacha. Sasa uraia pacha, mtu amezaliwa Tanzania, utamvuaje utanzania wake? Na cha msingi zaidi, hii katiba yetu ya Mwalimu Nyerere ya mwaka 77 inaruhusu uraia pacha. Inaruhusu kabisa uraia pacha. Sheria ndio inazuia.
Sheria ndio inazuia.
Kwa hiyo unakuta kwamba mambo haya tunapojipanga sasa katika dunia inayobadilisha mambo, katika Trump ambaye anasema anarudisha watu nyumbani, yani katika hali hiyo kama mjajipanga vizuri mnaweza mkaumia kama taifa. Kwa hiyo nataka kusema kwamba mabadiliko, demokrasia inalelewa kama mtoto. Na ilipoanza hii demokrasia, watu kama mimi wanawake hatukuwa sehemu ya demokrasia. Demokrasia ilianzia Ugiriki. Makundi mawili hayakuwa sehemu ya demokrasia, wanawake na watumwa. Ilikuwa sio habari ya wanawake wala sio habari ya watumwa. Lakini kama nilivyosema, watu wamepambana, wamepambana mpaka wote tukashirikishwa.
Tukashirikishwa. Umezungumza kuhusu Trump, nitakuja kukuuliza. Tukae hapo kwenye ulizungumza kuhusu vijana, ukazungumza ajira. Wewe ni mtaalam pia wa masuala ya kilimo, eneo ambalo linatajwa sana kwamba huenda likawa mkombozi wa kuondokana na swala la ajira ni eneo la kilimo. Unadhani tumefanikiwa kiasi gani kuwashawishi vijana kuingia kwenye kilimo? Kama sio, tuna changamoto gani ya kuwashawishi vijana?
Sawa Mtei, mimi katika kazi zangu, kwanza kazi yangu kubwa, mimi ni mwalimu wa chuo kikuu. Na wachumi wote hapa walio wengi hawa wamepita mkononi mwangu. Mimi ni mwalimu, mimi ni professor wa agricultural economics. Kwa hiyo ni uchumi wa kilimo, na hapa kilimo ndio uchumi. Kwa sababu nchi yetu hapa kilimo ndio uchumi. Hata wenye viwanda, hata wanaofanya biashara sasa hivi ukitoka tu hapo nje ya gate utakuta mtu anauza matunda yake, si ndio chakula, si ndio kilimo? Kwa hiyo hapa uchumi, kilimo ndio uti wa mgongo. Unaposema sijui fedha za nje, tunauza kahawa, tunauza pamba, tunauza korosho, ndio mapato yetu, ndio uzalishaji wetu. Haya madini tunauza, lakini ni bidhaa non renewable, vitakuja kuisha. Ulyankulu kule migodi mingine wameshaanza kufunga funga, au sio?
Lakini kilimo kitakuwepo, watu wanalima. Kwa hiyo kilimo ndio uti wa mgongo. Sasa unaposema tufanye nini, vijana wote hao, uzuri wa kilimo ni free entry, mtu yote anaweza akalima. Hata na unajua hatulimi kwa sababu bado tunakula. Wote hapa sisi tulivyo, chakula kikikosa kila mtu atashika jembe. Kwa sababu Mwenyezi Mungu ametupa ardhi, maanake ni lazima survival. Sasa kilimo kusudi ukiendeleze, kusudi vijana mkae kwenye kilimo, kusudi hapa vijana wetu wasome hawa. Na kuna wengine wamesharudi kulima. Mimi najua wanasheria ambao sasa hivi wako kilimo, wanafuga, wameshakuwa wafugaji, wanafuga kuku wapo. Ninajua madaktari ambao wako kwenye kilimo wana mashamba. Ninajua kusema kweli, tunaposema kwamba sasa unakuta watu hawa hawakusomea, hawana utaalamu wa fani hizi, lakini wamejipanga, wamepata mtaji wa kuwekeza. Kwa hiyo wanakwenda kule kama wawekezaji. Kilimo kinahitaji uwekezaji, kwa sababu kilimo pia kinahitaji teknolojia, lakini muhimu zaidi kuliko vyote kinahitaji masoko. Kuna vijana hapo wanalima mchicha pale. Ukienda pale karibu na Namanga pale kuna mashamba ya mchicha pale karibu na ubalozi wa Marekani. Vijana wale hawajakataa kilimo, wamekataa kulima kule mashambani, maana hakuna mtu anayenunua mchicha wao. Kwa hiyo ukitaka kilimo kiendelee, kitu kimoja muhimu kinafanyika duniani kwa mataifa wale waliofanikiwa kwenye kilimo. Mkulima akilima lazima mazao yake yale ambaye hata yatumia mwenyewe lazima yanunuliwe, yaondoke pale shambani. Sasa hapo ndipo tumeanguka. Utaratibu wa agricultural marketing nchi hii uko katika hali mbaya. Hatujaweka utaratibu wa kumsaidia mkulima. Kila atakachozalisha sisi tunakinyakua, kinaondoka. Kila atakachozalisha tunakinyakua. Kwa hiyo hapo unahitaji serikali iwe na uelewa wa jambo hili na iwe na mbinu. Ukiniuliza mimi, tatizo la vijana wa Tanzania hawa tuna miradi ya BBT na vingine. Tatizo sio uzalishaji, tatizo ni ununuzi na marketing, masoko. Mkulima anayelima parachichi na wako wanachangamkia, wanaenda. Kama ukipata watu wa kupeleka zile parachichi sokoni, wanachangamkia fursa. Lakini kuna mazao mengine, kwa mfano vanila. Hapa kwangu kama nina vanila hapo, ninahangaikia na wale wakulima waliokuwa wanalima vanila, sasa hivi hakuna soko. Kwa hiyo tunaposema tunakwenda kuendeleza kilimo, ni lazima, je, tumejipangaje kimasoko? Na hii ni tangu enzi za kale, ndio maana kuna vyama vya ushirika. Sasa vyama vyetu vya ushirika hapa vingi viliyumba, vingi vilihangaika, na vingine viliingiliwa ingiliwa tu, wanafanya mambo yao, watu wengine wanaleta siasa mle, wengine mambo ya ufisadi, fedha zinapotea. Kwa hiyo niseme kwamba kilimo, mimi naamini vijana kama masoko ya, na vijana ndio watapanga masoko. Na kupanga masoko, kuna masoko ya ndani, kuna masoko ya nje. Na masoko ya nje ni shughuli. Maanake na wenyewe wamekaliwa na wenyewe wenye masoko. Hizi food chain, marketing chain wameshazi control. Kwa hiyo unakuta kwamba hapo lazima tupangalie kwa makini.
Kwa makini.
Yes,
Nimetamani kubakia hapo kwa vijana kwa sababu sisi pia tunazungumza na vijana wengi sana kupitia EATV. Upo mjadala unaoendelea kwa sasa kuhusu jinsi tunavyozalisha vijana wenye uwezo wa kwenda kufanya kazi. Juzi imetoka kauli moja ambayo kama unapita mtandao utakuwa umeiona sana, ya vijana wa vyuo vikuu kuhamasishwa warudi kwenye vyuo vya ufundi VETA wakatafute ujuzi mwingine. Unadhani kuna namna shule zetu hazizalishi vijana wenye uwezo wa kwenda kupambana na maisha?
Kwanza sawa sawa, mjadala mzuri sana. Mheshimiwa Waziri Mkuu Majaliwa aliongelea hilo na imeleta mjadala mkubwa ambayo ni afya.
Waziri Mkuu ndio. Ndio.
Kwa sababu pia watu wanapojadili mambo yanayotuhusu maisha, livelihoods, mapato ya wananchi ni jambo jema. Na mimi ukienda kwenye ukurasa wangu wa Twitter upo, nimelichukua lile kwa sababu wanapenda kuona vijana watajibu nini, watajadili nini.
Atajibu nini? Ndio.
Mimi ni mwalimu. Kwa hiyo ninapenda sana. Kuna wengine wenye hasira au kazi yao ni kutukana. Au wanawaacha. Nina uwezo wa kuwa block lakini si wa block, wacha waendelee tu.
Ndio.
Kuna wengine wana hasira, wengine wamekwama kwenye jambo moja. Yaani unaona kwamba nyinyi mlikuwa mnafanya nini? Sasa tunafanya nini? Maendeleo hayana mwisho. Hata na nchi kubwa, Marekani, Uingereza, sio unasikia watu wanajipanga upya. Kwa hiyo maisha huwezi kusema kwamba unafanya nini, kama vile kumwambia baba yako mbona wewe ni maskini. Wenzako walipokuwa wanajipanga wewe ulikuwa wapi? Huwezi kumwambia mzazi namna hiyo. Kwa sababu na mwenyewe amepambana kufikisha pale alipo. Na yale mapungufu ni juu yako wewe kufanya nini? Kuyarekebisha. Kwa hiyo ninapenda debate ya vijana. Walio wengi wanatoa mawazo mazuri.
Kweli kwa sababu wao wamelelewa na mfumo, ndio mfumo uliokuwepo kwamba watakwenda chuo kikuu watapata ajira. Lakini ikafika mahali kwenye miaka 60, mimi kizazi changu sisi tuliona serikali ikicontrol unasoma course gani, ilikuwa inaitwa manpower planning. Ulikuwa ujisomei tu kitu unachokipenda, ulikuwa unasoma kitu ambacho kitahitajika na uchumi. Lakini sasa hivi international relations ni kitu kizuri sana, lakini sasa diplomasia, wizara tu, tuna wizara moja ndio inaweza kuajiri wanadiplomasia. Kwa hiyo unakuta kwamba wakati mwingine tuna tatizo pia hata ndani ya vyuo watu kusoma vitu ambavyo havina soko. Lakini sasa mambo ya sasa hivi serikali, na nadhani Waziri Mkenda amefanya marekebisho ya mtaala, wanarekebisha, wanaweka elimu ya amali inaitwa nadhani ile vocational training ile na imekuwepo, wala sio mara ya kwanza. Elimu ya vocational training, folk development colleges, yani haya za elimu ya endelevu imekuwepo. Tatizo letu inahitaji vifaa stahiki. Kwa hiyo kama hiyo elimu tunaitaka, lazima kufunga mkanda. Lazima vitu vingine vya anasa anasa tuachane navyo, kuwekeza kwenye maabara. Kwa mfano sekondari za kilimo, unaweza kuwa na shule ya kilimo. Secondary school inakuwa ndio hiyo, inatoa pia na cheti cha VETA cha kilimo kwa mfano. Lakini lazima uwe na trekta, uwe na mbegu, uwe na ardhi, uwe na umwagiliaji. Mwalimu Nyerere, shule ya Ruvu, sekondari ya Ruvu ilikuwa ni ya kilimo, zilijengwa na serikali ya Cuba, lakini nyingi zikafifia tu hivyo hivyo, tukabaki kusoma tu English, Kiswahili na hesabu tutapoweza. Hesabu na yenyewe sio sana, maanake na walimu wa hesabu wanakuwa unakuta watoshi.
Kwenye huo mjadala kuna watu wanasema ziko wapi zile shule za ufundi? Sijui nani teki, sijui fulani teki, zimeenda wapi?
Yalifanyika unajua na hapo mimi nilikuwa serikalini wakati wa Rais Jakaya Kikwete, ndio kipindi kile vyuo hivi vingi polytechnics zikageuzwa zikawa vyuo vikuu kwa nia njema, lakini kwa sasa hivi mtu anarudi nyuma anasema labda hii haikuwa sahihi. Sasa huwezi kurudi nyuma tena kusema unafuta, lakini ukiangalia inaitwa promotion rate, yani kutoka sekondari kuingia university, promotion rate Tanzania bado tulikuwa nyuma. Kwa hiyo wakati ule ikaonekana kwamba labda na sisi tuboreshe nafasi za wanafunzi kwenda chuo kikuu. Kwa hiyo lengo lilikuwa zuri, lakini sasa uchumi, ajira inazaliwa na uchumi unavyokuwa. Na uchumi unapokuwa, kwa mfano kuna uchumi wa aina mbili. Kuna uchumi huu wetu wa wananchi wa kilimo ambao ni wa kila kaya, wa biashara ndogo ndogo. Kuna uchumi huu wa migodi mikubwa, kuna uchumi wa makandarasi wakubwa wanajenga SGR Waturuki. Hiyo ina bypass economy, hii haingii kwenye jamii, haiajiri watu wengi. Unaona? Yani haisambai, haina spill over kwamba inaingia watu wengi watafaidika. Sasa kwa hiyo nataka kusema kwamba sisi Tanzania tatizo la ajira tunalokumbana nalo ni kwamba viwanda hapa havijaenda kwa kasi na uwiano wa vyuo vinavyotoa wataalamu. Na kama nilivyosema, manpower planning ilikwenda visivyo. Kwa hiyo tumezalisha watu wengine wana chuo kikuu sawa, amesoma lakini amesomea nini? Ndio maana nimekuambia unakuta sasa mwanasheria sasa ni mfugaji wa kuku. Huyo kimsingi alitakiwa kuwa Sokoine akijifunza poultry production. Lakini haina neno. Ndio maana huyo sasa yuko kwenye VETA mwenyewe, amejipeleka kwenye VETA, amefanya orientation mwenyewe. Kwa hiyo unakuta kwamba na vijana nataka niwaombe ili waliangalie kwa mtizamo chanya. Sio kitu kibaya wala sio tusi, na Waziri Mkuu Majaliwa hakukosea kabisa alivyosema. Lakini sasa sisi ile hasira na disappointment, na hasira mimi naielewa kwa vijana. Maanake mtu amepambana, haya amesoma international relations, anatafuta kazi apati.
Anasubiri ajira.
Kuna wengine wamesomea usimamizi wa kodi. Hapa tuko Mikocheni, chuo cha usimamizi wa kodi kiko pale. Sasa kinazalisha wataalamu wa kusimamia kodi. Hivi jamani, kama tukifanya projection ya waajiriwa wa kwenda kusimamia kodi, tunahitaji wangapi? Kuna fani ambazo zingekuwa zinalindwa kwamba admissions ziko control. Ya, vitu kama hivyo na unazicontrol sio kwa kubagua watu wa kupiga mtoto wa fulani ndiye asomee, hapana, kwa max unaweza labda uka elevate kwamba pale bwana conditions za kuingia hapa 1 2 3 4, kwa hiyo ukapata the best people ndio ukaingia kwenye vitu kama hivyo.
Ukaenda nao.
Kwa hiyo nadhani tumeteleza pale, lakini sasa huwa nasema kila saa tujisahihishe. Sasa mtu mwenye hasira anaweza akajisahihisha, Au mtu anayelaumu kwamba ni wazee mnyamaze. Mwingine anasema kalee vijukuu huko.
Sawa, tuondoke hapo, tuliacha ile la Trump. Kwa miaka ya hivi karibuni tumewahi kupata uongozi kutuhamasisha sana kuanza kujenga utamaduni wa taifa kujitegemea au Afrika pia kujitegemea. Utawala wa Trump ulivyoingia juzi, wakatangaza kwamba wanaanza kufanya review ya aina yao ya misaada wanayoitoa kwa watu hususan kwenye mataifa yetu haya. Iliwashtua watu wengi sana kwamba tunakwenda kukata misaada, maana yake tutakwenda kufa njaa, wengine madawa hayatakuja. Tunawezaje kuondoa hiyo fikra ya kufikiri Marekani ndio wametushika, wametubeba?
Kusema kweli, mara ya kwanza waliposema wanafunga misaada ya haya madawa kama ya kwa mfano wagonjwa wa ukimwi na nini, hizi ARVs, mimi mwenyewe nilishtuka na nilitweet, nina tweet utaangalia kwenye account yangu kwamba jamani, hiki kitu hakiwezi kufanya kwa ghafla, kwa sababu kwanza ugonjwa hatujui ulitoka wapi. Mimi naijua dunia inavyokwenda hapo. Kwanza niuliza swali, huu ugonjwa ulitoka wapi? Hatujui ulitoka wapi. Hilo nalo halijawahi kujadiliwa, tukajua nani anawajibika, lakini basi ugonjwa upo, mambo yanakwenda kama yanavyokwenda. Lakini na Wamarekani Rubio alijibu hakuchelewa. Baada ya siku kama mbili wakasema hizi za ARVs na nini, misaada kama hiyo italindwa lindwa. Kwa hiyo kitu cha kwanza ni unyenyekevu, maanake sasa tukijitia kwamba tutanunua hizi dawa watu wetu watakufa. Kwa sababu wako wengi na hizi dawa zikiuzwa kwenye market, sisi hatuna kiwanda hata kimoja hapa sisi wale wanaozalisha pale hawana ingredient, hawana technology. Wenyewe wanafyatua tu, ni kama fundi cherehani tunampelekea nguo anashona. Lakini nguo unayopeleka si ya kwako. Kwa hiyo nikaona hii ni hatari. Hapa lazima tuwe wapole au watu wasije wakatumaliza kabisa. Lakini ukiniuliza mimi na kama mchumi nasema wametusaidia kwa sababu hizi hela za misaada zilikuwa hazitufikii sisi. Na sasa hivi wanashikana mashati wao huko huko Marekani. Elon Musk ametutendea jambo jema. Elon Musk kama kweli ni mwana alizaliwa Afrika, basi alizaliwa Afrika kwa sababu yeye ameonyesha kwamba hizi hela zilikuwa zinaliwa huko huko zilizo nyingi, wanazigawana huko kwanza, lakini huko wanasema tunasaidia Waafrika, tunasaidia Waafrika, tunasaidia maskini, tunasaidia maskini na kutujengea hata uwezo. Kwa hiyo unasikia kama 60% ya zile hela za USAID zilikuwa zinabaki humo ndani Marekani. Ile 40% inayokuja hapa, wanakuja hapa. Na kuna vijana kama wenzenu wanajitayarisha, wengine wana VNGO vyao wanapambana. Wale watu wenzetu nisema sio watu wa kelele, lazima waelewe. Wakiona KNGO kinakuja hapa kinaanza kufanya kazi vizuri, kinaweza labda kuanza kupata hela moja kwa moja bila kupitia kwa madalali wanaozifuata sasa huku. Yaani ile 40% inayoletwa huku unakuta makampuni yao ndio yako hapa. Sasa anakuja mzungu hapa, anakuja kusimamia msaada. Lakini hela ndizo hizo wanasema ni za USAID. Tunazungumzia ajira ya vijana, kazi ambazo zingeweza kufanywa na vijana wenyewe, wanaleta mtu wa kusimamia. Akija hapa watoto wake watapelekwa international school. Kila mtoto analipwa milioni 30,000 dola, dola 30,000. Kwa hiyo misaada hii ilikuwa haitufikii. Ni kweli kwamba kuna watu wachache sana.
Profesa Anna TIBAIJUKA ambaye tumezungumza naye mambo mengi kweli kweli kutokea kwenye The Interview. Ni kukumbushe tu sisi bado tupo mpaka 3 kamili za asubuhi.
The Interview.
Kwa haitufikii.
Usitoke.
Ni kweli kwamba kuna watu wachache sana walikuwa katika, yani
Baki hapo hapo. Tunalipa bill dakika 0 tu.
93.5 EastAfricaRadio.
East Africa Radio.
Moshi.
Fuatilia.
Together tunawakilisha.
Yo, yo, my punch BMB hapa. Yo, it's Mbiu the storyteller from Soul Generation Nairobi, Kenya.
Kama kawa kama Nyandu Tozi Wozi.
Kiraka RADO Rado. Yeah, it's your boy Rasco Sembo hapa, au sio? This your boy Senator Worldwide. Top of the rhyme maker, the bad rapper, the bad chatter, the acid, Dan Dada. Unasikiliza East Africa Radio, broadcasting live and direct from Dar es Salaam. Dar es Salaam. Tune in.
East Africa Radio. Together tunawakilisha.
Yaliyojiri kwenye mjadala.
Ni tabia ya mwanadamu. Sio kwamba watu wanakuwa wamesahau. Ni kwamba mtu anasema labda mimi nitakuwa miongoni wa wale wa mwanzo watakaonufaika.